Si macho yashakutoka. Eh? Acha hizo.
Unanikosea sana.
Acha hizo. Huyu mimi mke wangu, acha hizo. Na kukosea nini? Na kukosea nini?
Ala. Ala. Haya.
Mimi sipendi mambo pigo zako hizo.
Haya.
Eh? Mbona kama anachota mchanga?
Mganga yule.
Ah, mjomba.
Tamfundisha vizuri.
Mjomba eh. Asa mbona umechota unyayo wangu sasa?
Huu mchanga nataka niende nikasugulie masufuria ya vyombo.
Ah, mjomba mimi naijua hiyo.
Unaijua?
Ndio naijua.
Nyoko bahati yako.
Basi mwaga.
Mtazamaji wa SAB-ONLINE TV, naitwa Bonsina aka Mario Boy. Siku ya leo ni siku nyingine tena ndani ya SAB-ONLINE TV. So ningependa kabisa mtazamaji wa SAB-ONLINE TV, kama hauja subscribe channel yetu ya SAB-ONLINE TV, ningependa usubscribe, kwa maana leo tuna msanii mkubwa kabisa nchini Tanzania na anayefanya vizuri katika mitandao ya kijamii na anafanya wewe una enjoy zaidi. Sitaki kukuambia ni nani, nataka yeye mwenyewe akwambie yeye ni nani. Bana, karibu sana kwenye SAB-ONLINE TV.
Yeah. Mimi naitwa Shadow Amazing, Instagram Shadow Amazing. Lakini pia ni msanii wa music, lakini pia ni comedian. Comedy ndio imenitambulisha kwa Tanzania.
Okay, comedy imekutambulisha kwa Tanzania, na kwa nini sio muziki?
Kwa sababu nafikiri njia za mziki ni zina mambo mengi sana. Comedy ukifanya kama ni nzuri inaenda. Mimi nafikiri labda hivyo tu, nguvu yangu ilikuwa kubwa sana kwenye comedy.
Oh, kwa hiyo wewe kipaji chako unataka kuambia Watanzania kwamba Mungu amekuona au mashabiki wamekuona kwenye comedy, kwa sio kwenye muziki. So muziki una maana umeuweka pending au unaendelea nao?
Mziki naendelea nao, lakini ni kitu ambacho nilianza nacho, lakini nikakistopisha, nikafanya comedy, nikapita ambapo nilikuwa nataka nipite, si ndio? Ya mwisho siku sasa hivi naweza nikafanya mziki, naweza kufanya comedy hivyo yani.
Okay, kitu kimefanya tumfate Shadow Amazing ni kwa sababu tumepata malalamiko kwamba ana mwenzake ambaye alikuwa anafanya naye na wanafanya vizuri sana na wamefanya kazi ambazo zimefanya watu wawatambue kwa ukubwa zaidi wa nje ya Tanzania, yani na nje ya bara la Afrika kabisa. Kama unavyoelewa mtazamaji, Shadow ni mtu msanii ambaye anaigiza vizuri kabisa. Eti inasemekana wewe na Clam Vevo hamfanyi kazi pamoja. Hii inatokana na nini?
Mimi nafikiri umbali tu na ubize. Kuna maisha baada ya sanaa, unajua? Kwa hiyo labda pengine maisha tu ndo yanatufanya tuwe hivyo, lakini tutafanya kazi.
Watu wana comment kwamba wewe unaonekana ni umemcrush mwenzio baada ya wewe kuwa unafanya vitu watu wanakukubali.
Nimeona comment nyingi sana watu wakiongea hivyo kwamba mimi na Clam sasa hivi tumegombana sijui na nini. Labda mimi niwaaminishe watu, mimi siwezi kugombana na mtoto mdogo, unajua. Yaani yule pale yule hawezi kugombana na mimi. Unajua, sijui umeelewa?
Unavyosema mtoto mdogo unamaanisha kivipi yani?
Kwa kila kitu. Nimemzidi age, nimemzidi maarifa, akili, kila kitu yani. Kwa hiyo siwezi, wewe huwezi kugombana na mtu ambaye umemzidi akili.
Okay, twende. Ukisema mtoto mdogo, tukimtazama Clam na mtazamaji pia anavyomuona Clam Vevo, anaona Clam amekuzidi wewe followers kuanzia subscriber, followers. Hii inakuaminisha vipi kama unamuona Clam na ukubwa wa kazi ndio unamfanya mtu anaonekana mkubwa? Kwako wewe Shadow inakupaje ujione ni mkubwa kwa Clam?
Pia hizo comment nimeziona kwamba umezidiwa followers, umezidiwa followers. Labda tu niwaambie wa Tanzania, kuzidiwa followers haimaanishi kwamba umezidiwa akili. Si umeelewa?
Yep.
Hatuwezi jua, pengine wamekufollow machizi wenzako tu. Si umeelewa?
Unamaanisha nini kusema machizi?
Inawezekana yani mtu kumzidi mtu followers haimaanishi kwamba umemzidi akili. Si umeelewa? Na inawezekana machizi wenzako tu wanaopenda uchizi ambao unaufanya ndo wamekufollow. Sasa mimi sioni kama ina mantiki sana eti nimekuzidi followers, nimekuzidi nini.
Na inasemekana Clam na ndio aliyekufanyia umekuwa star, ndo amekutoa, na anasema hivyo watu wanasema. So wewe unalisemeaje hili?
Labda nirekebishe tu. Mimi ustaa sio Clam. Yaani ustaa wangu sababu sio Clam, ila ni maarifa yangu mimi. Kwa sababu hata huyo Clam pia ningekuwa tu mimi ni mtu tu nipo tu, asingenihitaji. Kaona nina faida na uwezo wa kufanya jambo, basi tufanye na kitu kinakuwa kikubwa. Kwa mimi ningekuwa namtegemea tu yeye, angechoka. Ya, kwa hiyo haiwezi kuwa hivyo. Mimi pia nina jambo langu, yani nina mchango.
Unawaambia nini? Okay. Unawaambia nini watu wanaoongea hivyo kuhusu hilo swala la wewe kwamba umetolewa na Clam afu unamvimbia na amekuzidi followers, amekuzidi subscribers?
Na hiyo, na unawaambia nini kuhusu wewe followers wako na subscriber wako?
Mimi sio kama namvimbia Clam. Nilisema hatufanyi kazi kwa sababu tu ya umbali ambao tupo nao sasa hivi. Lakini watu naona wanalifanya linakuwa kubwa. Mimi nachukulia jambo la kawaida tu. Sio kama namvimbia, ila tu nafikiri ni kazi ndo zinafanya tunapishana sometime. Yeah, hivyo.
So kwa wewe hapo kama Shadow mwenyewe, kwa unamwambia nini shabiki yako? Kwa sababu wengine alipenda kukuona na Clam, sasa hivi anakuona unafanya upo sasa hivi peke yako, bado utakuwa na kuona na Clam tena.
Mashabiki zangu niwaambie wasiniletee mazoea, yani wasilete kwamba eti lazima ucheze na Clam. Sio, umeelewa? Wanatakiwa tu yani mtu kama shabiki yangu awe shabiki yangu tu. Yani tumezoea kukuona na mtu fulani, basi usifanye na mtu fulani. Sasa nitakuwaje? Lazima nifanye vitu tofauti tofauti ili nikue, si ndio?
Sawa. Kwa kuwa wewe utofauti kidogo na Clam, uko mbali, kuna athari zozote umezipata na kuna faida yoyote umeipata? Twende kwanza kwenye athari.
Kwamba nikiwa na Clam?
Yaani baada ya kuwa mbali na Clam, kuna hasara yoyote umeipata?
No. Hamna hasara yoyote ninayoipata. Dunia sio ya Clam, sio ya kwangu. Kwa hiyo unapataje hasara? Nipo tu mimi naishi fresh tu.
Na unawaahidi nini mashabiki zako Shadow?
Vitu vizuri kama hivyo, nimeachia nyimbo, naendelea kufanya comedy na nimefungua sasa hivi channel YouTube yangu Shadow TV. Kwa hiyo mambo buruburu.
So mtazamaji, labda una kitu chochote cha kumshauri Shadow Amazing, unaweza kudondosha comment yako hapo kupitia SAB-ONLINE TV. Na tuna mengi zaidi tunazungumza kuhusu Shadow. Sawa Shadow, unafanya kazi ya comedy na muziki, unajimanage vipi kuweza kuhandle kwa mashabiki? Labda kuna wengine wanakupenda kwenye muziki, wengine kwenye comedy. Unawezaje kuwa balance hao mashabiki wote wakawa wapo kwenye engo moja ya kukufuatilia?
Mimi nadhani kwenye platform zote wanaruhusu comment, si ndio? Kwa hiyo nafanya kitu kutokana na mashabiki zangu wanataka nini. Kwa hiyo kama kuna shabiki yangu anataka kitu fulani, inabidi ya comment, bwana sasa hivi bwana tunataka kitu fulani, unazingua au upo fresh, si ndio? Mimi nitakuwa napita nazo zile.
Okay. Kuna star gani wa comedy ambayo wewe anakutisha kwa hapa Tanzania?
Wapo wengi, lakini kuna yule ambaye yani kama hapo ulivyoniuliza tukaja kichwani pa, kuna huyu anaitwa Hassan Kazoa. Yule jamaa mloho mloho sana yule.
Wa mambo na vijambo.
Yule mimi nikimuonaga ananifurahisha wallahi.
Hassan Kazoa.
Yeah, Hassan Kazoa.
So una mpango wa kufanya naye kazi Hassan Kazoa? Una ndoto ya kufanya naye au tu unapenda kufurahi kumuona, au una jambo naye ya kufanya kwa hapo, kwa sababu kama pia anakutazama kupitia SAB-ONLINE TV?
No, hatuna ushikaji wala sijawahi kuonana naye. Lakini nafikiri siku nikionana naye naweza tukatengeneza kitu.
Hauna ndoto ya kufanya naye kitu?
Ninayo kwa sababu ni mtu ambaye ananifurahisha sana, kwa ajili nisitaki kufanya naye jambo.
Okay. Ikitokea amekupigia simu, bwana Shadow, nimeona interview na napenda tufanye jambo, kitu gani utafanya na yeye ambacho yeye utafanya kwamba ndugu yangu mimi nakukubali na ilitokea kwamba na wish kufanya kazi na wewe, nipata uongozi wako au management yako wewe Shadow Amazing inataka ufanye jambo, kitu gani ambacho utawafanyia watu ili waone kweli wewe umefanya na mtu ambaye unamkubali?
Cha kwanza mimi napenda sana clip, unajua. Cha kwanza nitafanya naye clip, lakini pia kama naweza kuimba tutaimba. Yani vitu vyote ambavyo mimi naviweza kuifanya nitamuomba tufanye.
Okay. Una neno lolote kuambia mashabiki wa SAB-ONLINE TV la mwisho la kumalizia na kuahidi chochote mashabiki zako kupitia SAB-ONLINE TV?
SAB-ONLINE TV bana, mimi kikubwa zaidi naomba support zenu, kwa sababu toka nimekuwa nimeanza comedy mpaka sasa hivi naendelea na comedy, lakini pia nafanya mziki. Kwa hiyo kikubwa ni support tu, support zenu vijana. Sisi hatutaki mambo ya wizi wizi, hatutaki nini, tunafanya sanaa. Kwa hiyo mtu support.
Okay. Watazamaji wa SAB-ONLINE TV, mmemsikia Shadow Amazing anahitaji support yako kubwa sana kupitia kipaji chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu na ubunifu wake na akili zake ambazo anafanya vitu vizuri ambavyo umempenda mpaka sisi tumemfuata. Bila wewe shabiki yake huenda sisi tusingemfahamu Shadow Amazing. So wewe ndio umefanya sisi tumemfuata. Endelea kumfuatilia katika mitandao yake ya kijamii. Pia usiache kusubscribe SAB-ONLINE TV, maana hapa ndo sehemu pekee ambapo unapata habari za watu maarufu wa ukweli na Na uhakika. Asante, naitwa Bonsina, nilikuwa na Shadow Amazing.
Bana, hii ni Sub Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo sisi tunavidondosha kupitia Sub TV, unatakiwa usubscribe, lakini pia usiache kucomment, kulike. This is Sub TV. Oh yeah, wajanja wote tunakutana hapa mzee.